Umeelekeza kwamba mara baada ya hotuba yako viongozi wetu wa dini waweze kutoa dua. Tunapendekeza kwako Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, tunaomba kibali chako, wasimame viongozi watatu kwa utaratibu ufuatao. Mufti, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa niaba ya Waislamu wote, Baba Askofu Mkuu kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Sasa hapo kama atakuja makamu wa rais wenyewe watachaguana pale, watatuambia. Askofu Lusekelo, baba wa upako, kwa niaba ya madhehebu yote ya Kikristo, mzee wa upako, ili tuweze kuokoa ule muda wa kuwaita watu wote. Naam, Mheshimiwa Rais ameridhia. Mtatumia jukwaa hili hapa. Kwa heshima hiyo, nimwalike mufti wetu Sheikh Abakari Zuberi Ali uje tafadhali hapa juu kwenye mimbari hii uweze kutuombea dua kama Mheshimiwa Rais alivyoomba. Na niwaombe pia tuzingatie ule muda usiozidi dakika 3. Naomba utulivu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utunyeshelezee mvua zenye utulivu na zisizokuwa na fujo na maafa. Mwenyezi Mungu, umeziona hali zetu katika Tanzania. Ukame umekuwa mkubwa, udhaifu wa wanyama na viumbe wako wanapata taabu kutokana na hali ya mvua kote nchini. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ututeremshie mvua yenye baraka, yenye kheri, iliyokuwa nyingi, isiyokuwa na taabu. Kwa rehema zako na kwa uwezo wako, hakika Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Mufti wa Tanzania Sheikh Bakari Zuberi. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi hii tumwalike sasa Baba Askofu Anthony Lusekelo kwa ajili ya uwakilishi wa madhehebu mengine kwa ajili ya dua ya kuombea mvua za amani kwa ajili ya taifa letu. Karibu sana baba.
Mtakatifu, mtukufu, mtukufu, Muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, Mungu wa milele. Imeandikwa, Eliya alikiri wingu dogo inakwenda kuwa mvua tele. Asante Bwana kwa ishara hii ambayo imeambatana na maneno ya rais wetu kwa kusema tu, mfalme, umeheshimu neno la mkuu wetu wa nchi. Asante Bwana wa uzima, utaiponya nchi yetu ya Tanzania na ukame. Ukame mfalme, wahurumie Bwana watu wetu wa Tanzania, wa Tanzania mfalme, wanalima katika unyonge, katika hali ya umasikini. Wakumbuke Bwana kwa kuwapa mvua kwa majira yake. Mvua Mungu wa uzima kote kote katika tambarare ya nchi yetu, mvua inyeshe. Naamini kwako, tusamehe kuharibu mazingira, tusamehe kuharibu mazingira, tusamehe, usituhukumu, tupe mvua za majira sawa sawa na maneno yako. Kwako nakemea ukame katika nchi hii. Ninaamini taifa letu haitakumbwa na madhara haya, kwa maana wewe uko pamoja na sisi. Itoshe kusema, mbariki Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ibariki Tanzania. Amen.
Asante sana Baba Lusekelo kwa sala hiyo. Sasa kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania nimwalike Baba Askofu Mkuu Flavian Kasala ambaye ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania aje aombee swala hili ambalo rais wetu ametuomba kwamba tumwombe Mungu alete mvua Tanzania nzima. Alafu tutafuata tuzo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu mwema, tunakushukuru kwa yote unayotujalia. Katika zawadi zako za uumbaji umetupatia maji ambayo yanatutia nguvu na hata kutakasa roho zetu, na kuomba uendelee kutubariki, tujalie maji ya kutosha kwa vyanzo vyote ambavyo kwa upendo wako vinatuletea maji, na kuomba utujalie zawadi ya mvua ili tuweze kuendeleza shughuli zetu mbalimbali na kuendelea kutakasa roho zetu. Jalia mvua hizo ziwe na amani ili ziweze kuwalinda na kuwanufaisha watu wako na mali zao na mifugo yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwisho ni Chifu Hangaya. Naona Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana amejibu moja kwa moja ombi la Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini. Hebu simameni wote tumshukuru Mungu kwa makofi mengi sana sana. Ni muujiza gani mkubwa huu umetokea leo? Mheshimiwa Rais, hongera sana. Hongera kweli. Sasa wewe ni mcha Mungu kweli, umekuwa mfano na njia kwetu. Asante, naomba tukae. Sasa naomba twende kwenye tuzo. Na kwa sababu ya ratiba ya Mheshimiwa Rais tutakwenda haraka haraka. Kwa sababu ya ratiba yetu tunaanza wale wote wenye tuzo naomba waje huku mara moja tuanze kuanza kazi hiyo tafadhali. Tutatoa tuzo kwa rais wa TEC, kwa mwenyekiti wa bodi, kwa wakurugenzi ambao wote walihudumu hapa, hatimaye familia ya mama ya baba wa taifa. Lakini mwishoni kabisa tunalo jambo la kukupa ukumbusho rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tuanze. Wale wanaotoa zile wanaohifadhi zawadi kama wapo, mimi naanza kusoma majina tafadhali. Naomba tuzo zije. Hapo hapo. Tutakaowataja watakuja hapo mbele, watapewa zawadi na Mheshimiwa Rais, ila tu hamtasheki mkono naye katika mazingira ya leo. Ninaanza. Wenye tuzo mko tayari? Tuzo ya kwanza inakwenda kwa Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Tuzo ya pili, makofi mengi tafadhali. Tuzo ya pili inakwenda kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza ambaye ni mwenyekiti wa bodi kwa niaba ya bodi yake, Renatus Nkwande. You are right. Namkaribisha mwakilishi wa familia ya baba wa taifa. Tafuteni ile ya baba wa taifa. Makongoro Nyerere anakwenda kuchukua kwa niaba yake. Madaraka, samani. I'm sorry. Madaraka. Unajua Makongoro, Madaraka, lakini wale wale wa Nyerere. Makofi mengi tafadhali. Sasa wanaofuata ni hawa waliohudumu hapa kama wakurugenzi wakuu. Naomba sasa muinuke wote, tutawataja majina mmoja mmoja. Endelee. Sogea sogea hapo bana.
Tuanze na Dr. Frederick Kigadie akifuatiwa na Profesa Charles Majinge, na afuate nyuma yake Profesa Kieni Mteta.
Akifuatiwa pandeni pale juu. Wapande juu, juu.
Mpande juu hapo.
Simama kidogo. Anza na
Tunaanza na Dr. Frederick Kigadie, mkurugenzi mstaafu, alafu nyuma yake anafuata Dr. Zakaria Berege, halafu watatu anapata Profesa Charles Majinge, alafu anafuata Profesa Kieni Mteta, na mkurugenzi wa mwisho atakuwa Profesa Abel Makubi, katibu mkuu wa Wizara ya Afya.
alafu
Hao ni wakurugenzi wastaafu.
Naomba nafasi wapiga picha hapo. Wanaofuata baada ya hawa sasa, baada ya Makubi,
Dr. Fabian Masaga, mkurugenzi mkuu.
Dr. Fabian Masaga ambaye ndiye mkurugenzi sasa. Profesa Samuel Kiluvya yuko wapi?
Kaluvia.
Kaluvya samani. Profesa, sogea kule. Mheshimiwa Rais, baada ya tuzo hizo kukamilika, tunakuomba upokee kutoka kwa kijana mwanachuo hapa mbunifu, anayo zawadi kwako. Rais wa Baraza la Maaskofu, naomba umkabidhi tafadhali. Mkabidhini Baba Nyaisonga ili aweze kumkabidhi rais. Leteni ile kazi ya yule kijana. Naam. Utaiangalia kwanza kabla hujaonyesha kwa umma kama umeridhika nayo. Naam, anaitizama Mheshimiwa Rais. Kijana mdogo. Hebu angalieni ni nani huyo. Pigeni makofi mengi na vigelegele. Mchoraji ni kijana mdogo anayechukua mafunzo hapa. Ya mwisho kabisa ni kumbukumbu kwako Mheshimiwa Rais. Ipelekwe pale. Apewe Baba Nyaisonga. Baba Nyaisonga mkabidhi Mheshimiwa Rais. Jamani, hapa naomba ni heshima, hebu tusimame tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ndio tunahitimisha shughuli yetu ya utoaji wa tuzo mbalimbali. Naomba tukae. Naomba mliokaa pale nyuma immediately baada ya meza ya Mheshimiwa Rais, mrudi nyuma, tunaanza zoezi la kupiga picha. Kaeni tu, na ni Baba Askofu Renatus ukae kwenye kiti chako. Wengine wote watarudi pale. Tunaanza picha yetu. Mababa askofu wote naomba muende pale mpate picha. Mababa askofu. Viongozi wa dini wengine mna picha yenu. Hawa ni mababa askofu wa kanisa Katoliki tu kwa kumbukumbu yao. Mlango umefunguka kule. Mtatokea upande wa kulia. Picha ya pili ni waombe waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, wabunge mlioko, sogeni hapa.
Sogeni kulia kwangu, huku kwangu, huku. Maaskofu mkishuka mtamwona Baba Kasembo. Asanteni mababa. Waheshimiwa wabunge, naomba wote msogee kwa pamoja. Naambiwa wakuu wa wilaya sio wengi, njoni pamoja. Makatibu tawala mliopo nendeni ili tuweze kuokoa muda wa Mheshimiwa Rais. Wale warefu wasimame nyuma na wale wengine basi muwape heshima, kwa sababu wanasema ufupi ni amri ya Mungu, urefu amri ya Mungu, lakini unene ni juhudi zako jikoni. Maneno hayo. Leo ni siku kubwa leo. Gaudere cum gaudentibus est. Asante sana. Picha inayofuata sasa ni bodi. Oh. Tayari. Yeah. Wanaofuata sasa wapiga picha, basi naomba nitakuangalia wewe. Nilikuwa nimewanyonga, poleni sana, samahani. Asante sana. Picha inayofuata ni hapa, bodi.
Wakurugenzi wote waliopita na mkurugenzi aliyopo, wakurugenzi wote waliopita wa Bugando pamoja na mkurugenzi aliyopo. Naomba mtoe barakoa mkifika hapo. Mheshimiwa Rais anapita kuwaaga hapo. Wamesema. Haya, wakurugenzi wote wajiandae vyombo vya ulinzi na usalama.
Naomba baada ya hawa vyombo vya usalama, alafu wajiandae viongozi wa dini. Picha ya mwisho baadaye, naomba vyombo msogee hapo tafadhali. Asanteni tayari, shukrani. Wale waliopewa tuzo watakuwa ndio picha ya mwisho tutaitamka baadaye. Wanaofuata viongozi wa dini. Viongozi wa dini naomba mje kwangu huku ili msigongane wakati wanashuka hao. Naomba mje huku. Vipi?
Ya mwisho ni ya kamati ya maandalizi.
Bado mbili.
Sasa kamati tuko wengi, tutapita tupate picha mbili.
Piteni pale juu. Asanteni sana wakuu wa vyombo, asanteni. Kamati ya ulinzi yetu na usalama, asanteni. Wafuate sasa viongozi wa dini. Kamati ya maandalizi, naomba mwanze kuja huku kwangu. Njoni huku kwangu kabisa huku, alafu tutawaelekeza jambo la kufanya. Mwenyekiti Profesa Mahalu, uache mwamvuli, naomba uje huku tafadhali. Njoni kwangu, piteni nyuma ya wapiga picha huku. Wale waliopewa tuzo wajiandae, lakini msije bila tuzo. Pandeni pale juu. Twendeni kamati ya maandalizi. Lakini kwa sababu mko wengi,
Nimeambiwa kumisha wajumbe wa bodi hawajapanda ya Bugando, hujawainua.
Naomba mtoe barakoa kwa muda. Furahini, gaudere cum gaudentibus, furahi na wanaofurahi. Huu ndio wakati wake. Kama mko tayari wapiga picha niambieni. Naomba mshuke. Bechi inayofuata bodi ijiandae. Bodi yetu ya Bugando ijiandae.
Kamati tayari. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Ya bodi. Kuna nani? Wa mwisho wale waliopokea
Naomba mwende tafadhali. Bodi.
tuzo.
Asanteni bodi ya wakurugenzi, na kama kuna baba askofu huku ni mwanabodi apande juu. Kama kuna baba askofu ni mwanabodi apande kule juu.
Kuna picha ya mapadri na mapadri na watawa.
Wamekataa. Waliopata tuzo wapande juu. Kachukue. Kachukue.
Wamekubali mapadri na watawa.
Waliopata tuzo. Waliopata tuzo pandeni pale juu wote. Na yule kijana aliyechora picha kama yupo aje.
Mapadri na watawa. Mapadri na watawa. Kwa mapadri na watawa wa mwisho ndio ya mwisho. Mapadri watawa wa mwisho. Kwa hiyo mapadri wanione hapa niwapeleke.
Naomba mapadre mje hapa.
Nasikia kuna hao wafadhili wetu wa CBM wako hapa.
Jamani sasa wapande na mapadre pamoja.
Yaani
Wanakuja.
nasikia wafadhili wetu wanatujengea ile jengo pale CBM. Yanasaulikaga, mambo ni mengi, tunaomba wape na
Mapadre naomba mwende. Wako wangapi? Wale watu wale CDM naomba mje pamoja na mapadre.
CBM. CBM.
CBM. Upande wa pili, sogeni upande wa pili. Naam.
Sema hiyo ya mapadri na masista malize basi. Sawa. Viongozi wasema ndio ya mwisho.
Haya. Viongozi wa chama itakuwa picha mwisho. Masista naomba mje. Masista, watawa naomba mje. Masista, mbona mmesimama? Muachie njia pale. Mwisho. Chama cha Mapinduzi itakuwa ndio picha ya mwisho. Masista, mbona mji? Mvua mnanyeshewa siku moja tu, mama zangu. Wachieni nafasi hapo katikati wapite. Poleni sana mama zangu. Kama una mkoba weka pembeni hapa. Tumemwomba Mungu ametujibu. Tuipokee mvua. Mheshimiwa Rais, unastahili sifa, tena sifa kubwa, na Mungu ashukuriwe milele na milele. Viongozi wa chama naomba msogee hapa kwangu tafadhali, ili wakimaliza masista mnapanda, na ndio picha ya mwisho. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa uvumilivu wako na upendo wako mkubwa kwetu. Machifu kama wapo njoni hapa, nilitangaza pale mwanzoni. Machifu unganeni na chama hapa. Hii ndio picha ya mwisho. The last and the last one, and it will never happen again. Thank you.
Asanteni masista, tumieni mlango ule kule. Sister kule kulia, tokeni kule kulia, msigongane. Hakika Bugando miaka 50 itakumbukwa. Machifu nendeni, nendeni machifu, muungane na CCM. Weka mpuza hapo. Aya chifu, twende. Sogeni kidogo kule kulia. CCM, sogea kidogo kulia tafadhali. Sogea kidogo tu. Aya machifu, mmeambia mtakuwa peke yenu. Kaeni pembeni. Basi ni wasalimu CCM, CCM oye! Ili akikuja CCM oye! Asanteni, naomba mshuke. Machifu, the chief. Na leo mnapiga na chifu wa machifu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni furaha kubwa na tuna bahati kuwa na chifu anayevaa suti. Naam. Na yeye amesema na mimi ngoja nisimame. Asanteni machifu wenzangu. Asanteni sana machifu wangu. Shukrani. Mababa askofu, sasa mnaweza mkasimama kwa ajili ya kumwaga Mheshimiwa Rais. Kamati ya ulinzi na usalama, shukeni kidogo kule chini, mwape nafasi mababa askofu. Shukeni chini kulia kushoto kwenu. Mnendeni chini kule. Naam.